Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment.
Swali la kizushi, swali la kizushi. Wewe umeoa na wewe umeolewa, inakuwaje kuwaje unaanza kuwa na namba ya ex girlfriend wako na ex boyfriend wako, unakuwa unagundua gundua nini? Mliachana, unaanza kuzungumzia nini? Namba ili upate nini? Huo ni upuuzi. Mtu mmoja akasemaje, hata kama na namba ya girlfriend, kwa nini sasa Mungu na yeye aliweza baada ya shetani kuasi pale bustani ya Eden, kwa nini aliacha waende kubishana na Hawa? Sasa tunaanza kuishi maisha ya shida, baya zaidi. Hilo ndio kiboko. Sasa hizi mtu ana mke mmoja tu anapiga kelele, wanaenda kwao, wananuna, wananuniana. Kitu Sulemani, Mfalme mcha Mungu mtaua, mwenye hekima alipata kuwa na wanawake masuria, masufuria, masufuria, makabati, manini, mambo kibao, watu buku, na hakuna aliomba po kusema naenda nyumbani, oh, nimenyima matumizi, wote walibaki. Sasa wewe ni nani uondoke eh? Upendo siku hizi unapungua, upendo unapoa. Haki ya kweli nakwambia, ukisema unaondoka, wengine wanasema wewe nenda nenda, aje waula u, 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 u. Ndoa ni kuvumiliana jamani. Tumeoana kwa kuwa mwingi wote tuna mapungufu, yaani dhaifu kaoana na dhaifu, dhaifu jumlisha dhaifu, tunapata ukamilifu eh? Tunapata ukamilifu. Tulia kwenye ndoa yako. Ala shabashi shetani.